Aprili 9 nakukaribisha katika kurasa za mwisho weekend hii, nikikuambia kwamba leo hii basi kuna vitu kibao pamoja leo na kesho tukiwa tunakuletea yaliyojiri pia katika magazeti takriban wiki nzima na hasa hasa yaliyochomoza katika mitandao ya kijamii kuelekea katika siku hii ya Jumamosi tarehe 9 ya mwezi wa 4. Nipo na Tobias pamoja na Faustin na Charles Abel na Mkeyenge na Judith tukiletea nini ambayo tukichambua chambua kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na nikujuze tu kwamba leo hii ligi kuu za Ulaya zitaendelea mara baada ya ligi kuu za Tanzania kuchezwa katikati ya wiki na timu kubwa leo Bayern Munich wanacheza. Mchezo huo basi utaonekana. Pia PSG leo wanacheza katika moja ya michezo mikubwa. PSG ligi ya Ufaransa, Bayern katika ligi ya Ujerumani, utaweza kushuhudia hivyo. Lakini kesho FA ya Tanzania, Azam Sports Federation Cup, mechi ya Yanga na Geita itachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini niweke sawa tu kwamba mechi ya Simba tarehe 13 kati ya Simba na Pamba, mechi hii imeahirishwa, itapangiwa tarehe, na hii ni rahisi tu, ni kutokana na kujiandaa na michuano ya CAF ambapo Simba watacheza na Orlando Pirates katika mechi inayofuata katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Leo hii katika magazeti, katika meza ya magazeti nilikuwa naongea na mwenzangu Toby, kwa kiwango kikubwa sana katika magazeti manne kati ya magazeti nane 10 hivi, magazeti manne yamemweka front page ya nyuma, kwa maana kwamba kurasa za mwisho, Mayele akiwa ni moja mfano katika Champion unaweza ukashuhudia picha ya Mayele ikiwa ina tamalaki katika gazeti la Champion. Halikadhalika katika gazeti la Mwana Sport front page, Mwana Sport na front page, unaweza ukaona Mayele ana balaa, unaweza ukaona katika gazeti la Mwana Sports. Tutazidi kuzungumza zaidi katika gazeti la Wananchi. Mayele katajwa kwa hapa juu. Unaweza picha ingekuwa angavu ungeweza kuona, lakini katajwa hapa. Na pia katika gazeti la Mwana Sports unaweza ukashuhudia kwamba namna ambavyo Mayele alivyotajwa hapo, alivyokuwepo, kabla ya kuzungumza tu, yani yeye uwepo wake, picha yake tu, Mwananchi, uwepo wake tu unaweza ukashuhudia kwamba Mayele ni gumzo, eh?
Yes. Kuna vitu ambavyo vinamfanya Mayele mpaka anakuwa hapo mbele. Kwanza ni mchezaji ambaye mwenye mabao mengi kwenye resi ya ufungaji, lakini pia amekuwa kivutio kwa wasomaji, wachezaji na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na sura hiyo ndo amekuwa akitumika haswa kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari, magazeti, print media hizo zote, electronic media hizo, kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akitumika sana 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 sana. Na sio hata kwenye vyombo vya habari tu. Tumeona kuna tangazo juzi lilikuwa lina trend hapo la Yanga. Walimtumia Mayele. Nadhani kuna tangazo la Yanga hapo walimtumia Mayele style yake ya kushangilia, akionyesha alikuwa anabadilika badilika nguo ambazo alikuwa amevaa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ndio story kubwa kwa wachezaji wa timu zote pengine za ndani, Mayele ndio maana amekuwa akitumika hivyo. Mimi kwa mtazamo wangu, sijajua kwa wenzangu pia.
Fao gazeti lake aliandika hivi.
Siwezi kutoka mbali sana na Toby. Unajua hata vyombo vya habari vinaangalia ni namna gani wanaweza wakauza habari zao.
Trend.
Yaani vyombo vya habari, magazeti wanaangalia namna gani wanaweza wakafanya biashara. Na kwa sasa hivi ukizungumzia wachezaji ambao wana train kwenye ligi kuu, huwezi kumtoa Mayele. Kwa hiyo hiyo ni sababu tosha kwa nini kila gazeti ambalo unaligusa hapo kuna aidha picha au story yote ambayo inamhusu Fiston Mayele. Lakini kikubwa hajaja hivi hivi, yani haweki tu hivi hivi kwa sababu tu ni mchezaji katoka Kongo, hapana. Kwa sababu kubwa kutokana na kile ambacho anakifanya uwanjani. Mayele amekuwa mchezaji ambaye kiukweli amebadilisha sana mbio za ubingwa, amebadilisha sana ule mvuto wa wachezaji kwenye ligi kuu.
Kwa sababu ukizungumzia misimu minne nyuma, wachezaji wengi ambao walikuwa na mvuto, walikuwa wanatajwa, walikuwa wanaandikwa sana na wachezaji kutoka upande wa Simba. Na kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri sana kwa kipindi kile. Na ujio wa Mayele umefanya mapinduzi kwenye nyanja hiyo. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya yeye kuandikwa sana kwenye magazeti au kutajwa kwenye vyombo vya habari.
Mwenzetu Ali Bakari yeye atakuwa mtaani kutuletea yaliyojiri kwa mashabiki wa kada tofauti tofauti wanaozungumziaje katika meza za magazeti huko mtaani hapo baadaye atakapokuwa tayari. Mkeyenge?
Siko mbali na chokizungumza Tobi na chokizungumza Fau. Yaani Mayele ni kama unaweza kusema labda ndo habari ya mjini kwenye maeneo yote, kwenye ngazi za kisiasa, mitaani, kwenye vijiwe vya kidigitali, kote huko ni Mayele. Kwa hiyo unaweza kuona kilichotokea Dodoma ya Mheshimiwa Jakaya alivyokuwa anashangilia. Kwa hiyo unaweza kuona ziko shangilia na waliwahi kupita hata wachezaji hapa, lakini hatukuona yani katika ukubwa huo. Lakini unaweza kuona Mayele ameshika kila sehemu.
Okay, gazeti la Mwana Sports sasa. Mayele anasema Mayele ana balaa hapa, akitoa statistics zake, idadi ya mechi 19, idadi ya mechi alizocheza Yanga hadi sasa katika ligi kuu, na pia Nabi mzuka umepanda sana, watu watakula nyingi. Hii ikiwa ni katika gazeti la Mwana Sports likielezea bado katika taarifa za Yanga, 60% ya timu za ligi kuu zilizofungwa na striker huyu yani Mayele. Alikadhalika mabao 7 aliyotupia mwamba huu katika ligi kuu, mguu wa kulia, bao pekee moja, bao pekee alilolitungua Geita Gold ugenini, mguu wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ukapata hizo statistics ambazo zipo katika gazeti la Mwana Sports.
Story nzuri sana hiyo.
Katika gazeti la Champion anasema kigogo, hii ndiyo Yanga tunayoitaka, ikiwa ni mwendelezo wa kuelezea namna ambavyo ilivyo. Mayele kila dakika 134 anatetema. Gazeti la Champion likiwa lina tanabaisha hiyo. Sasa hivi wakawa wanakwenda katika data zaidi za wachezaji.
Data.
VAR inatajwa kutamkwa kwamba ni sehemu ya michezo ya CAF katika hatua ya robo fainali, na itakuwa ni mara ya kwanza Tanzania, na nafikiri itakuwa ni fundisho kwa Tanzania kuwepo na VAR hasa katika vile viwanja bora,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio na
katika viwanja bora, mechi bora zaidi.
yes, na ni kitu kizuri kwa sababu inagusa maeneo mengi. Yes.
Nafikiri mimi ni muhimu VAR pia michezo mikubwa kama Simba Yanga, Azam Simba, Yanga, tuanzie hapo
Yanga, yes. Yes. Yaani
Mi naomba kuuliza swali moja. Yaani kwamba fundisho tunalipata la VAR babu, kama ulivyosema kwamba ni fundisho.
kwamba tunaweza.
Yaani kwamba fundisho kwamba baada ya VAR kuja kwenye mechi hii ya Simba, au fundisho tutakiwa tulipata hata kabla hiyo VAR teknolojia haijaja Tanzania.
Baada kwamba mifumo wakija tunajua sasa mifumo ya VAR inaweza ikawa ikatengamaa.
Uone kama tumechelewa.
Pengine na kujua umuhimu.
Tumechelewa, lakini sasa kwa Tanzania ndio hivyo.
Kwa sababu gani? Mimi na hoja yangu moja kwamba unajua na hiki kitu ambacho kinaangusha hata waamuzi wetu kimataifa. Hatuna teknolojia ya VAR, lakini Tanzania sio kijiji. Nadhani kulitakiwa kuwepo angalau hata na program maalum ya kuchukua hata waamuzi watano au 10 kuwapeleka wakajifunze katika mashirikisho mengine ambayo yana hiyo teknolojia. Kwa sababu leo hii ukiangalia hata waamuzi wetu wanakwama katika mashindano ya kimataifa. Katika AFCON tumeona ni Komba tu peke yake aliteuliwa, na hata sasa hivi unamuona anapata mechi. Komba anapata zile mechi kwa sababu kuna baadhi ya program amezifanya kama hii ya VAR. Mara ya kwanza nakumbuka alienda kwenye AFCON ya kuchezesha, akaondolewa, alienda kwenye provisional kile orodha ya awali, lakini hakupenya, lakini walifanya yale mafunzo ya VAR. Nadhani bado pamoja na kwamba kuna haja kwamba kutokuwa na VAR Tanzania hakufanyi kwamba watu wasipate hiyo maarifa ya VAR kwa mtazamo wangu, lakini yani tusijifungie, yani kwa sababu Tanzania hatuna teknolojia ya VAR Basi hakuna haja ya kujifunza au kuisoma hiyo VAR, na tunangojea mpaka mchezo hii.
Tusijifungie yani kwenye kijiji chetu.
Kwa sababu leo imagine kwa mfano leo CAF wanakuja mechi ni tarehe 17 let's say. Vifaa watavifunga, tuna assume, yani mimi nakadiria wanafunga tarehe 13. Kuna siku 4 hapo. Unaweza ukawapata Tanzania, yani kwa sababu ni mechi ambayo iko chini ya CAF. Manake sio rahisi kwa mwamuzi wa Tanzania kwenda pale kujifunza na ufunguaji. Unaona changamoto hii. Yaani ile imekuja kwa mahitaji ya haraka ya mchezo huu tu. Baada ya mchezo huu ina maana CAF wataondoka na vifaa vyao. Kwa hiyo uwezekano wa kusema kwamba labda waamuzi wetu wanajifunza, mimi naona ni finyu kiukweli.
Na kwa kuongezea aliposema Chazi, ni kweli hii ni amini kama kuna kitengo maalum ndani ya shirikisho la soka inabidi wachukue kama challenge, kwa sababu
Kuwepo na kama VAR.
mafunzo nazungumzia kama anavyosema Abel, kwa sababu sisi hatujaingia kwenye huo mfumo, viwanja vyetu havitumii huo mfumo. Lakini kama ambavyo amesema, Tanzania sio kijiji na hii teknolojia tayari imeshaanza kusambaa, which means kwamba kuna kipindi itafika italazimika kila nchi kutumia huo mfumo. Je, sisi tutakuwa kwenye nafasi gani? Ni vyema kwa sasa hivi ambapo bado hiyo teknolojia haijaja, shirikisho linaweza likatumia nafasi hii kupitia kwenye kamati ya waamuzi kutafuta namna ambapo waamuzi watapata haya mafunzo, na hii itasaidia hata CAF watakapokuwa wanapanga waamuzi wa kuchezesha mashindano yao, wanaweza wakaconsider hao waamuzi wa Tanzania kwa kigezo kwamba hao wameshapata haya mafunzo. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu kupangiwa kwenye hatua hizi ambazo VAR inatumika. Tutakuwa tunamuona huyo Komba peke yake, kwa sababu kama anavyosema Chaza Abel kapata hayo mafunzo.
Sasa huko mtaani kumekuwa na discussion nyingi tofauti tofauti. Kuna watu wanasema VAR imeletwa kwa ajili ya Simba kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo yamekuwa controversial. Kuna watu wamesema
Tobi, huo ni ushabiki.
Hana akili.
Au hata ushabiki.
mimi nauliza,
Tukumbuke kitu kimoja, sio ushabiki, hawana akili.
ngoja niwaambie, mimi nafahamu. Sawa sawa, eh? Mimi nafahamu vyote hivyo. Kuna watu ambao tunaona huko ni magrupu, tunaona huko vijiweni wanabishana maeneo tofauti tofauti. Nadhani kuna watu pia wamesikia hapa ambao wanabishana. Mimi nimelileta kwenu kuuliza kwamba kufanya verification hao ambao wapo huku mtaani wajue advantage yake and disadvantage yake.
Yani
Kuna kipindi
Kwa sababu
unachokisema Tobi,
kama unakumbuka, kuna kipindi kuna mechi ya alicheza Yanga na hisi kama na Mbeya City, akacheza pia na Simba, magoli yakawa na utata. Kuna mmoja sijui offside, mwingine goli limekataliwa. Uliibukaga pia mzozo hadi viongozi wakawa wanasema inabidi ifanyike jitihada VAR, yani ni jambo ambalo lilizungumziwa sana, lakini hapo katikati likaja
ilifika mpaka bungeni.
Likafa.
likafa, yani hakukuwa na mwendelezo wote, kama angalau hata TFF ana mpango labda wa kuwapeleka waamuzi wakajifunze, ili hata hivi vifaa siku vikija kuwe na waamuzi ambao wanaweza angalau kuvitumia. Yani ni kitu ambacho kilizungumzwa, alafu ilipoisha yale mambo ya mpira watu kulalamika na hilo jambo likawa limeishia.
Na kwa kuongezea aliposema Dajudi, watu tunalalamika kuhusu VAR ikitokea controversial. Yaani kama hapa kati zimechezwa mechi hayakuwepo makelele,
Yaani inahusu Simba na Yanga, unatakiwa useme yani zi controversy ambayo inahusu Simba na Yanga.
Na ndio maana
Maana
ndio utasikia hizo kelele.
nimesema
ndio kelele zinapoibukaga.
Lakini ziko mechi nyingine kuna vitu vingine vinafanyika, unaweza kutazama ukasema Allahu Akbar, haipo, lakini usikii kelele. Lakini ukubwa wa Simba na Yanga, na ikitokea hiyo controversial utasikia huyu kasema VAR, yule VAR. Kwa ni hivyo.
Tobi kwenye issue yako ambayo umeongea ni kweli huko mitaani hayo maneno yapo. Lakini sisi kama wanahabari kazi yetu ni kuwapa ukweli wa wasomaji na mashabiki. VAR haijaja kwa sababu hizo ambazo wao wanazisema kwamba pengine timu fulani inapata matokeo ambayo yana utata. VAR imekuja kwenye mashindano ya CAF ya vilabu kuanzia hatua ya robo finali baada ya kamati yao kukaa kule na kupitisha. Kwa hiyo sio maamuzi ya Simba, sio maamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, wala sio maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya CAF ambao wenyewe walikaa kwenye vikao vyao wakasema kwenye mashindano haya hatua hii kwenye viwanja vyote, sio tu cha Benjamin Mkapa, viwanja vyote vitafungwa huu mfumo wa VAR. Lakini sio kwamba Simba ndio wameletewa mahususi kwa ajili yao, hapana. Imekuja kwa sababu ni maamuzi ambayo yamefanyika kwenye kamati za CAF.
Na kwa kuongezea hapo, huu mfumo wa teknolojia ya video kuwasaidia waamuzi au VAR kwa jina lingine sio mfumo rahisi rahisi. Yaani ni mfumo ambao ni wa gharama kubwa. Na ukiangalia hata phases zake ambao CAF walizianza, unajua kwa wenye kumbukumbu nzuri, Mechi ya kwanza ya ambayo CAF walitumia hii teknolojia ilikuwa ni mechi ya fainali kati ya Wydad na Esperance.
Di Tunis.
Morocco.
Ya, kilio kilikuwa kikubwa sana, wakasema itatumika hii mechi.
Watu waligomea pale.
Na hiyo hiyo mechi bado ikazua utata, mtu akaingia uwanjani wakaenda yani ugomvi kabisa, hatuchezi. Umeona fainali ilivunjika nakumbuka. Kwa hiyo
Hadi rais wa FIFA kashuka chini, jamani, hebu ficheni aibu.
wanachokifanya CAF ni kwamba kwa sababu teknolojia ni gharama, wanaenda taratibu taratibu. Walianza na fainali, msimu uliofuata ambao uliopita ikaanza kutumika kwenye nusu fainali. Kwa hiyo maana yake kwa sababu sponsorship ndani ya CAF imeongezeka, maana yake wameweza kuafford gharama ya vifaa, wanaweza sasa hivi kuwa na vifaa vya kufunga katika viwanja 8 ambayo sasa itatumika kwa mechi za robo finali. Kwa hiyo tunapokwenda hii ni mashindano, ni teknolojia ambayo itakuja, tutaona inaweza itakuja kutumika hata katika hatua ya makundi.
Inaongezeka.
Yaani kadri muda unavyozidi kwenda wanazidi kuongeza idadi ya viwanja vya kutumika katika hiyo teknolojia. Kwa hiyo sio kwamba hiyo imeletwa kwa sababu labda mechi za Simba sio zina utata. Hiyo ni mpango wa CAF kupunguza hizo, na kama unakumbukumbu hata katika mechi za kufuzu wakati wako kwenye hatua ya makundi ambapo Tanzania tulikuwepo, sio Benin, Kongo, watu walilalamikia hivyo. Nakumbuka hata kocha wa Afrika Kusini Hugo Broos alilalamika kwamba akasema kwamba kama kuna uwezekano teknolojia yani hii VAR hata katika hatua ya makundi, hata Pitso naye alilalamika.
Kitu.
Lakini sasa CAF wenyewe wakaanza kutumia katika zile mechi 10, mechi 5 zile za timu 10.
Zile.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo lipo, lakini wanaenda kwa phases taratibu taratibu. Sasa jiulize kama shirikisho na lenyewe linaweza kuafford viwanja 8, vipi kwa Tanzania wenye timu 19?
Alafu Tobi, kwa kuongezea hapo, kwa kuongezea, hawa wanaohoji wanapaswa kujua hii VAR haiko peke yake katika mechi ya Simba.
Viwanja ambavyo
Mechi zote za robo finali ndio zitakuwa na teknolojia hii. Lakini kingine, ili timu yako icheze VAR basi ifike hatua hizi.
okay, viwanja takriban kama Tanzania kuna Chamazi, kuna Taifa, Benjamin Mkapa, kuna Uhuru kinafaa kile
Ndiyo. Benjamin Mkapa. Ndiyo. Uhuru kinafaa.
Hakina hadhi ya kimataifa.
kwa ajili ya VAR.
Lakini hadhi ya kimataifa.
Hakina hadhi ya viwanja vyenye hadhi ya kimataifa standard ni viwili.
Hivi Kirumba
Yani kwa maana kwamba tukitaka kuthubutu Tanzania, tukitaka kuthubutu.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kuna Chamazi, kuna Benjamin Mkapa, kuna Uhuru,
Charles, kwa nini
Protocol ya VAR inajulikana.
kuna Mwanza Nyamagana,
Ndio.
Nyama gani?
Nyamaga
CCM
Au sasa
Kirumba
Kirumba.
mtungu?
Sasa mimi ndo maana nasema haiwezekani.
Ngoja basi taratibu basi.
Judi hapo kaniuliza kwa nini nasema haiwezekani. Yaani unajua VAR kamera hazitaki kupungua 32.
Sawa.
Na lazima kuwe na chumba maalum ambacho watakuwepo hao watu wataalamu, yani wale waamuzi kwa ajili ya VAR.
Sawa.
Aya, tu kwa hivyo viwanja unavyovitaja kwa mfano CCM Kirumba. Iko chumba tu ambacho wanaweza wakawa waamuzi kipo.
si marekebisho,
Ndio kitajengwa. Ndio kitajengwa.
Au kaka hoja karibu.
Yani sio, yani vitajengwa lakini kwa sasa hivi hakuna.
si
Yaani tunazungumzia sasa hivi hakuna.
Ndio taratibu, taratibu.
mpaka kuleta kamera unakuta na chumba kinaendelea kuandaliwa.
Taratibu.
No. Huyu ujue mwenyewe mjamuelewa Chazi.
Mimi nimemuelewa vizuri
Unadhani kwa nini taifa vimekuwa rahisi?
kwa sababu kuna eneo hilo tayari.
Yaani bwana wanaleta leo, watafanya setup, watafunga mitambo yao hivyo. Lakini leo hii ukisema shehe uipeleke VAR Kirumba
Inawezekana, kwani isiwezekana?
kwa mechi tarehe 17.
No, so yani
Sio mechi hii.
Hajazungumzia
Yaani
baadaye.
mechi.
Yaani mimi
amezungumzia
Mimi
nasemea kwa wakati huu.
tukitaka
nadhani ni tuboreshe viwanja vyetu.
Na hilo ndo kubwa.
Tuvitengeneze kuwa na mfumo wa, yani viwanja vya kisasa. Lakini kwa viwanja vyetu ambavyo vipo
Tukivitaja viwanja vya kisasa tunaweza tukasema kwamba Chamazi,
Kipo.
Sawa.
Na Mkapa.
Benjamin Mkapa,
Sawa.
Yeah.
Aman,
Amani.
Sawa.
Ndio.
Amani Yesu.
Mao Zedong.
Ndio.
ni vitatu tu, Benjamin Mkapa ni vitatu.
Mao Zedong
Azam, kwa sababu kama una kumbukumbu orodha ya mwisho ilitolewa mpaka kuna baadhi ya nchi zimezuiwa kutumia viwanja vyao kama mna kumbukumbu. Yaani kuna nchi ambazo viwanja vyao tunaviona ni vikubwa kabisa vimezuiliwa. Kwa mfano wale Burkina Faso mechi zao za kufuzu hawajachezea kwao na wana uwanja mkubwa tu ule.
sawa, tuondoke kwenye hiyo international. Tuje kwenye soka la kwetu kivetu vyetu. Si ndio?
Mnavibananisha.
Kwa maana hiyo ya kivetu vyetu.
Au yani wao wanavibananisha.
Kwa maana hiyo viwanja hivyo inawezekana kwa kisoka kivetu vyetu.
Inawezekana ndio.
Hasa ukisema soka la kivyetu vyetu, VAR ina protokoli zake ambazo yani wewe huwezi ukafunga tu vifaa, lazima wenye mpira wao waje kukagua kweli kama miundombinu inastahili au haistahili. Ndio changamoto inapokuja.
Filipo.
Lakini nahisi tunahitaji awareness zaidi kuhusiana na VAR
Yeah, of course.
Kila kitu ni mpango, yani mkiwa na maandalizi
katika nyanja tofauti tofauti,
Tena kwenye hapo kwenye awareness sio tu kwa waamuzi, sio tu kwa viongozi, sio vilabu, wachezaji na
una
wadau wote.
nini, yani wadau wote hususan mashabiki.
Yaani wanatakiwa wawe na uelewa mkubwa sana juu ya hiyo VAR. Vinginevyo siku tunafunga VAR pale mechi ya Simba na Yanga pale kwa Mkapa.
Mechi ni za dakika 200.
Haya basi, tutamsikia Liundi akizungumzia zaidi kuhusiana na hii VAR, hasa mara baada ya CAF kusema kwamba katika michezo ya robo finali kutakuwa na hiyo VAR. Lakini katika gazeti la Mwananchi kuna story inayosema historia mpya ya Simba ikitumia VAR na ikimwonyesha ikiwa na waamuzi, mwamuzi wa kimataifa wa Tunisia Haithem Guirat amepangwa kuchezesha mchezo wa robo finali ya kwanza ambao utachezwa Aprili 17. Na hichi ndicho chumba ambacho kama katika gazeti la Mwananchi unaweza ukaona kwa maana ile lineup ya waamuzi wanaokwenda kuangalia mambo ya VAR na mawasiliano ya mwamuzi uwanjani.
Hapo kuna mwamuzi, hapo kuna kitu kimoja nimekikumbuka. Wakati AFCON inaendelea, kuna Jumamosi moja tulimjadili mwamuzi Sikazwe yule wa Zambia.
Zambia.
Kuna tukio moja lilitokea kule,
Alielezwa akakataa.
Si unakumbuka? Kuna sababu tukazieleza eleza pale.
Mkasema mgonjwa,
mara sijui jua kali,
Shirikisho la soka duniani limetoa waamuzi ambao wataenda kuchezesha kombe la dunia.
Mm-hmm.
Sikazwe ndani.
Yupo.
Waamuzi 8 Afrika tumetoa.
Nane. Sikazwe yumo ndani. Wakati Sikazwe yumo Kwa zile sababu ulizokuwa unazieleza zile pengine zina mashiko.
wakati.
Yupo World Cup.
Health.
Sikazwe ni mwamuzi wa FIFA kimataifa kabisa.
Ni mambo ya afya. Ikupo ni mambo ya afya.
Kwa hiyo
ni afya. Joto, pressure, nini
Lakini kwa kuongezea kwa Tobi, huyo refa huyo Haithem Guirati ambaye anachezesha hiyo mechi ya Simba. Mechi yake ya mwisho kuchezesha Tanzania ilikuwa Simba na AS Vita.
Ya goli 5.
Vita anakufa 4-1.
4-1.
Haithem Guirati ndo alichezesha hiyo mechi.
Kwa kashama kutoka kwenye kati yuko chumbani sasa hivi.
Huyo ndo anakuwa center.
Kwenye
refa yeye anakuwa
center.
Wanatoka
Wa VAR wanatoka Egypt. Wanatoka Misri.
Okay. Haya basi, kwa hiyo ndio hivyo. Tumsikize Liundi ambaye ni mwamuzi wa zamani sana hapa nchini. Na tutamsikiza hapo baadaye yeye anazungumza vipi kuhusiana na matarajio ya VAR katika kwa mara ya kwanza Tanzania na katika Simba. Simba ana la kujivunia hapa.
Ana la kujivunia, si kitu kibaya. Hizi ni miongoni mwa faida ambazo tumekuwa tukizungumza katika maeneo tofauti tofauti. Timu inapofanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, kwa maana hii michuano ya CAF, advantage hiyo ya timu 4, kuna pesa ambazo wanazipata kutoka CAF, advantage nyingine hiyo ambayo imekuja kwa mara ya kwanza, VAR ambayo pengine katika maeneo tofauti tofauti sasa hivi inazungumzwa, pengine watu hawajaiona, pengine hata kuona tu ile setup yake pale uwanjani vile vile ambavyo vitaonekana, ni miongoni mwa advantage ambazo zimepatikana baada ya Simba kufika kwenye hizo.
Na Tobi nikuongezea hapo kwenye hizo advantage. Hii inaweza ikawa advantage kubwa sana kwa Simba. Kwa maana kwamba tutegemee mashabiki wengi sana uwanjani kwa sababu tu ya uwepo wa VAR.
Kabisa.
Yani uzuri wake
tukatoe tongo tongo.
Hiyo VAR inakuwaje mechi itakavyofanyika. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Simba kukusanya mashabiki wengi na hususan wanavyoruhusiwa kuingiza wa full house watu 60,000.
Unajua mimi niliwaza kitu, labda niulize nini? Je, labda kama ingewezekana tuseme tunatoa siku moja kama makumbusho kwa VAR, Simba wangepata watu kwenda kushangaa pale uwanja wa Taifa. Kumbukumbu.
Na kwa sababu hiyo kitu hakiwezekani, wala sioni kama kuna haja. Hauwezi
tena watu wakashangaa VAR tena Tobi.
Lakini mjumbe
mimi kwenu Morogoro ni Tobi.
Abduli sio, nilikuwa nasoma 2012 Ajax Amsterdam Uholanzi. Watu wameenda kushangaa uwanjani. Uholanzi, hiyo VAR setup ya kwanza.
2012?
Watu huko wameenda kufungwa mara ya kwanza Uholanzi. Watu
wameenda 2012 VAR imefungwa.
Si unanielewa? Mchezo wa kirafiki. Watu wameenda wameshangaa, watu wanakaa kile. Kuna article moja jana nimeisoma.
Tobi, wewe hujanielewa. 2012 2022.
2012.
Watu wameshangaa VAR
Uholanzi.
Ya
Kuna mechi ya kirafiki ya majaribio.
Jamani, mmoja VAR imekuja lini 2012?
Ilikuwa majaribio.
Hebu elewa basi kwanza. Ngoja basi sikiliza.
Nani Tobi?
Hebu elewa. Kombe VAR, yani teknolojia ya VAR imeanza kuingia katika kelele za wadau wa mpira Baada ya fainali za 2010 kombe la dunia.
Yeah.
Mchezo wa England pamoja na Ujerumani.
Ile tukio la Lampard na Ujerumani.
Baada ya hapo ukaanza ile call ya watu kuhitaji teknolojia hiyo. Baadhi ya nchi zikaanza kufanya majaribio 2012, lakini officially ikaanza kutumika 2016.
Exactly.
Kwa hiyo hiyo Tobi kiko sahihi
Anachosema Tobi ni sahihi,
Anasema
kabisa kwa
iko sahihi.
majaribio.
sababu kipindi hiko ilikuwa ni majaribio.
Lakini iko sahihi, lakini kwa kuongezea hapo umesema kwamba watu walienda uwanjani kwa mara ya kwanza kwenda kushangaa kwenye mchezo wa kirafiki. Si ndio hivyo? Kama nimekusudia kupata kwa maana hiyo sasa na sisi tukashangae kuwa na huo mchezo wa kirafiki. Yaani kutoka tu nyumbani tukaangalie zile kamera na TV zile zimesimama, ndio imefungwa hivi. Sidhani kama ina nani.
Kwanza kafu haruhusu.
Okay, lakini kama hivyo ulivyosema kuna mwamuzi robot. Ushaisikia hiyo?
Hiyo ipo.
Kwa hiyo imeanza nayo. Kama ilivyo VAR ilivyoanza siku nyingi, mwamuzi robot imeanza katika kipindi hiki kwamba katika football kuwe na mwamuzi ambaye robot automatic, yani yuko pale anasema hii ni offside.
Automatically tu yani. Yaani automatically.
Yani wewe unalalamika yeye offside.
Yale ni maamuzi ya mwisho.
Sasa mambo ya roboti hayo, mambo ya roboti imekuwa kona,
Hiyo binafsi mimi siungi mkono. Kiukweli.
VAR naye kupo hivyo hivyo.
mwamuzi kaeka tuta.
VAR watu kwa iungi mkono.
Unajua VAR tofauti na robot bwana. Yaani unajua robot inaondoa hata ule ubinadamu wa kawaida.
Hata watu walisema hivyo hivyo VAR.
VAR tofauti kwa sababu VAR bado mwamuzi anaweza akaenda kuona kwa utashi wake.
Ni mwamuzi anakuwepo, anatoa maamuzi, lakini kumsaidia
Lakini robot ukimwambia kwamba hii rafu ni kadi ya njano, unajua kuna matukio mengine marefa wetu yani kwa lengo la kufanya mchezo uwe na ushindani. Lakini robot ukimwambia rafu hii ni kadi ya njano anaweza kutoa kadi 10 au 20 pale. Mechi ikashindwa kuchezeka sababu yote na kadi nyekundu.
Robot naye ataenda yule robot.
anakuwa
Ngoja nikwambie.
Robot ana busara za binadamu, anaweza kukubali
Robot anachezeshwa na binadamu. Yaani robot yuko set up na binadamu.
kwamba
Yaani robot yuko set up na binadamu. Inawezekana robot ndio yuko pale uwanjani, si ndio? Lakini huku nyuma kuna setup ya binadamu.
anayemcontrol ni binadamu.
Haiwezekani hiyo.
Ndio hivyo, yaani huku nyuma kuna setup ya binadamu. The point is, yani labda itaondoa radha ya football.
Okay. Ladha football, yeah.
Yes.
Okay, lakini
Lakini mazoea, unajua hata hivi hela wakati inaanza tulisemaga hivyo kwamba inaondoa ladha ya mchezo bwana, mpira unatakiwa uwe hivi, tubishane. Goli sio goli.
Mimi Faustini VAR Faustini, mimi VAR niliunga mkono.
Lakini sasa hivi VAR kila mtu anaikubali.
Nilivyoona tu kwamba utashi wa mwanadamu ndio unakuja kuamua. Unajua kwanza hapa katika hiyo elimu pia watu wanatakiwa wafahamu kwamba VAR haitoi maamuzi.
Maamuzi haitoi maamuzi.
Anatoa maamuzi ni refa baada ya kuona tukio. Yaani inampa nafasi ya mwamuzi ku review.
Mwisho wa siku ni mwamuzi.
Lakini roboti wewe ukishamwambia rafu hii kadi ya njano.
Okay, tutakuja huko.
Hamna, anakuja huko setup ya binadamu.
Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mulamu Ng'ambi, yeye alisema kwamba kutumika kwa VAR katika mchezo wao ni historia ambayo haitakuja kufutika kwa miaka yote, kwa maana kwamba Simba na Orlando ndio walizindua hapo, ndo tayari Tanzania
Kabisa. Kabisa kabisa.
Sahihi.
enzi hizo tayari Tanzania kuna
Sahihi.
VAR ya kutosha.
VAR ndio imekuja, lakini wa kwanza kabisa kutumika katika mechi ya kimataifa Simba na
Yaani ikiwezekana ipelekwe hata makumbusho hiyo.
Orlando.
Orlando.
Hiyo ndio fact haipingiki.
Twende kwa Liundo, mwamuzi wa zamani kabisa kabisa. Yeye hakubahatika kutumia VAR, lakini bado tunatambua mchango wake katika mchezo wa mpira wa miguu. Tumsikize Liundo kuhusiana na VAR.
Mchezo utakaochezwa kati ya timu ya Simba na timu ya Orlando. Miongoni mwa vitu ambavyo vitatumika ile VAR au utaratibu wa VAR wa waamuzi kufanya tathmini wa kujitosheleza kufahamu juu ya matukio yatakayokuwa yanatokezea kiwanjani utakuwepo. Lakini pia tuufahamishe umma wa Tanzania kwamba wapate kufahamu swala hili si swala linalohusiana na timu ya Simba na Orlando peke yake. Haya ni maamuzi ya CAF ambayo yameyafanya kwa michezo yote ya interclubs, michezo ambayo inasimamiwa na CAF kuanzia robo finali yote Champions League na Confederation Cup kuanzia tarehe 15 mpaka pale mashindano hayo yatakapokuwa yameishia na kupata mabingwa kwenye Champions League na Confederation Cup. Michezo yote hiyo itakuwa inatumika, utaratibu wa VAR utakuwa unatumika. Kwa hiyo tumeona kwenye mitandao mbalimbali wakijaribu kuzungumza kwamba kuletwa kwa VAR nchini Tanzania ni special case kwa timu ya Simba. Hapana, si habari sahihi, ni habari za kupotosha. Ukweli ni kwamba Timu zote zilizobakia kuanzia hatua hii ya robo finali mpaka kufika kule mwisho, basi VAR itakuwa inatumika. Lakini ndani yake kuna mambo ya na sisi ya kujifunza, kwa sababu federation wanatarajia kwamba labda kuanzia msimu unaokuja na wao wanaweza kutumia. Tuliona kule bungeni na kwenyewe watu wamezungumza kwamba wanahitaji VAR kutokana na mambo mbalimbali yanayotokezea kwenye viwanja. Kwangu mimi hii ni kama case study kwamba wale wote wanaotamani kuona kwamba kuna VAR nchini basi wafuatilie tukio hili litakapokuwa linafanyika toka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ya kuona gharama zinazotumika, watu, kiasi cha watu wanaotumika, mashine zinazotumika, ili mwisho wa siku pale maamuzi yatakapokuja kufanyika waone uzito wake wa hili jambo wanapokwenda kulifanya huko namna gani. Lakini kwa kifupi ni kwamba kwa sisi tunapokwenda kucheza mashindano haya ni kwamba nchi kama nchi inatakiwa kugharamia wale kwanza staff wote wanaokuja kusimamia. Ukichukua wale waamuzi watatu wanaokuja kuchezesha kama VAR officials au wawili kadri wao CAF wenyewe watakavyokuwa wamefikia mwisho na kuamua, lakini kuna watu wanaoshughulika na mitambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwishoni mwa siku tutajua idadi ya watu wangapi, na wale watu wote malazi yao pamoja na kula kwao kote kuna gharama pamoja na usafiri wa ndani, gharama hizo zinatakiwa zifanywe na shirikisho. Pia vifaa vile wanavyokuja navyo, kuna vifaa vingi sana ambavyo watakuja navyo. Vile vifaa wanavyokuja navyo kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi vinatakiwa kulipiwa ushuru au kuondoshewa ushuru. Hii yote ni juu ya serikali kuona wanafanyaje kwa mujibu wa utaratibu ambao wamejiwekea. Vile vitu vitakuja, kama vitakuja vitu sita, basi wakati wa kuondoka vitaondoka vitu vile vile sita kama vilivyokuja. Hakuna kitu chochote ambacho kinaletwa ambacho kitabakia nchini. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunatarajia kwamba vitu vile katika mazingira hayo havipashi kulipiwa ushuru. Kwa hiyo mamlaka husika, Federation inafanya utaratibu wa kuandika barua ili kuomba kwa mamlaka husika ili kutoa taarifa hiyo ili vyombo vifaa vile vitakapofika basi kusiwe na utata wote namna ya kuvikilia, kwa sababu tuchukue kwamba kuanzia leo mpaka siku ya mchezo, wakati wowote vile vitu kutokana na mawasiliano tutakaokuwa wameyafanya, vile vitu vitafika. Vinapofika vitakiwi kukwama. Kukwama ni kupelekea kwamba Tanzania hatuna uwezo wa kusimamia kama hatuna uwezo wa kusimamia uingiaji wa vile vyombo na kutoka kwa wakati, manake hatuna uwezo, manake tunapelekea kwamba mashindano mengine yatakayokuwa yanasimamiwa na CAF, au kama Simba wataendelea na hatua hii ya kucheza kwenye mashindano kwenye nusu fainali na kuendelea, basi tunaweza tusishangae tukaambiwa kwamba tukatumie uwanja wa nchi nyingine kwa sababu uwezo huu hatuna. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuiomba wale wanaohusika, serikali na milolongo ya ile utaratibu ambao wamejiwekea kiserikali kuliona, pamoja na kwamba federation wanaandika barua, lakini waone katika mlango huo kwamba kushindikana kwa zoezi hili kufanyika kutokana na ukwamaji wowote wa kuingizaji vifaa na kuviondosha vinapelekea CAF kufanya maamuzi ya kuyaondoa mashindano hayo na kupeleka mahali kwingine. Mchezo utakaochezwa kati ya timu ya Simba na timu ya Orlando, miongoni mwa vitu ambavyo vitatumika ile VAR au utaratibu wa VAR wa waamuzi kufanya tathmini wa kujitosheleza.
Huyo basi ni mwamuzi wa zamani mstaafu akizungumzia kuhusiana na uzoefu wake, mchango wake katika VAR. Amegusia yeye kama VAR, lakini ana maana kwamba VAR, watu wasema nini tena, ni VAR. Yeye ameirahisisha kwa kuweka kwamba ni VAR, au tuseme kwa Kiswahili zaidi itaeleweka hivyo kama vya VAR, kwa maana kwamba kama unaweza kuisoma VAR lakini ni VAR ambayo itakaweza kutumia. Kuna vitu vingi sana ameviongea vya faida, kwamba kusikwamishwe hivyo vifaa na
Ndio. Yes, kuna kabisa na yes. Visikwamisho kwa maana ya kuzungumza eneo la ushuru. Of course, yes, hivi vitu vinalipiwa ushuru kwa wakao.
ushuru. Na kama tutashindwa ina maana kwamba CAF wana uwezo wa kupeleka mechi
Yaani Simba wanaweza ikachezwa hiyo mechi siku hiyo. Ila wakati mwingine Watatakiwa wachague uwanja ambao unaweza kutumika hivyo vitu.
next.
Kuna maana wakaenda kucheza mechi yao nyumbani labda Misri, sio Morocco, sio kuna mataifa ambayo yes.
Okay. Tuelekee kwake Ali Bakari. Yeye yupo mitaani kule kuweza kuzungumza na mashabiki na ambao kwamba bado hajakaa sawa, lakini tutakuja kuzungumzia, lakini kubwa tutataka kufahamu mashabiki wamelipokea vipi kuhusiana na VAR kuja hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Simba wakaweka historia katika mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates ambao utachezwa tarehe 17 ya mwezi huu. Katika wakati tukisubiri Ali, kuna article zetu zile za kwenye Mwana Sport.
Ndio.
Mayele article yake ipo, kwa hiyo ipo sana tu kwa peji takriban 2. Mayele ana balaa, unaweza ukaona, na hapa pia kuna takwimu nyingi sana zinazoelezea Mayele na kwa hiyo unaweza ukaifuatilia kwa vichwa vya habari vidogo vidogo ambavyo vipo katika hii Saido Juma wapishi Juma na mabao makali, kichwa matatu, 7 ya mguu wa kulia. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia hayo katika gazeti la Mwana Sport katika makala ya Zekik ipo katika ukurasa wa 10. Katika makala nyingine naona mzee wa Mpapaso Masao Bwire naye akija na makala yake inayosema tusijidanganye, wale Orlando sio wepesi kivile, akiwa anazungumzia hivyo. Ali Bakari, vipi habari za wakati huu? Najua uko mtaani, vipi? Na kuna mjadala mkubwa sana hapa studio kwamba VAR itatumika katika mchezo wa Simba na Orlando kwa mara ya kwanza. Mashabiki wao wanasemaje wakati ukiwa katika meza ya magazeti huko nje?
Asante sana Philip Cyprian kutoka katika studio zetu za Azam TV hapo maeneo ya Tabata. Sisi leo hii tumeamkia hapa Mwananchi, sio mbali sana kutoka katika ofisi za Azam TV. Sports Club kutinga katika hatua ya robo finali ya CAF Confederation Cup, ama tunaweza tukasema kombe la shirikisho barani Afrika, ya kwamba shirikisho la soka Afrika limetangaza ya kwamba katika mchezo huo wa robo finali VAR kwa mara ya kwanza itaweza kutumika hapa Tanzania na ni katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kwa kuanza kidogo tuchungulie kidogo tu yale ambayo yameandikwa katika magazeti asubuhi ya leo na haswa magazeti ya michezo. Tuna gazeti hapa la Champion ambalo lenyewe lina habari Kigogo anasema hii ndio Yanga Sports Club tunayoitaka. Anasema ni baada ya kucheza siku 350 bila ya kufungwa. Mayele awapa jeuri, anatetema kila baada ya dakika 134. Habari nyingine inasema kisa Yanga, Simba Sports Club imepania yashusha mziki wa CAF Bongo. Habari nyingine inasema kocha Orlando aihofia Simba kwa Mkapa. Kama unavyojua ni kwamba taarifa ambayo imetolewa ni kwamba katika mchezo huo Simba imeruhusiwa kuingiza mashabiki 60,000, kwa maana ya kwamba uwanja ule wa Mkapa utajazwa, ama wanasema wenye ile full capacity. Katika gazeti la Mwanaspoti habari inasema Mayele ana balaa. Nabi anasema mzuka umepanda sana, watu watakula nyingi. Hiyo ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine inasema Simba Sports Club yamtokea Masau saa 6 usiku. Habari nyingine inasema Simba inasema tunabeba VAR yaleta utamu, mavitu ya Morrison yaibuka jambo. Lakini kuna gazeti lingine la Mwananchi Sport lenyewe linasema habari kuu kwamba Yanga yatikisa ligi 10 bora Afrika. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimeweza kuchukua vipaumbele katika magazeti ya michezo. Sasa tuzungumze na mashabiki ambao wamezunguka katika kibanda hichi cha magazeti hapa eneo la Mwananchi.
Okay, mawasiliano sio mazuri sana na mwenzetu Ali Bakari, na pindi atakapokuwa tayari basi tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na nini ambacho kinajiri huko katika viunga vya mashabiki tuweze kufahamu na mijadala mingineyo ambayo itakuwa ikichezwa. Tupo katika anga ya ASFC
Ndio. Ndio. Lakini pia kuna mchezo wa ligi kesho.
wa ligi kesho, Simba kiporo kile,
Simba nao wanacheza kesho. Kiporo Polisi Tanzania dhidi ya Simba ushirika Moshi.
kiporo kile atakuwa amefikisha michezo 19 wote.
19 kama wenzake. Yes, kama wenzake wote, yes.
Okay.
Hivi ile mechi ya Namungo na Simba msimu uliopita ilichezwa mwezi wa ngapi?
Kile kiporo.
Namungo na Simba kule Lindi.
Okay.
Kuna takwimu niliziona siku 450. I'm not sure kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho Morrison alifunga against Namungo. Ilikuwa kama mwezi wa 5 hivi.
Very true.
Wao unazungumzia baada ya kuona hiyo takwimu iliyotolewa hapo 453 sio 52.
Siku 450. Nakumbuka alifunga na Namungo. Baada ya pale ndo akufunga tena na ilikuwa kama mwezi wa 5 hivi.
Very true.
Na nani akufunga tena?
Yes.
Morrison.
Bernard Morrison ni sahihi kwenye ligi. Tangu amefunga na Namungo hakufunga tena mpaka amekuja kufunga juzi.
Lakini ana visababishi vya magoli.
Kwa hiyo kama ni mwezi wa 5 alifunga mara
Anaweza asifunga lakini ana visababishi vya magoli.
Lakini pia katika mechi hizi mbili ni mchezaji ambaye amezungumziwa sana.
Chazi anazungumzia, unasikia?
Yaani kama katika mechi mbili kiwango chake kimekuwa juu sana.
Chazi anazungumzia
Lakini ukiangalia kiwango chake unawakumbuka wachezaji kama Okwi na Niyonzima, yaani wale wachezaji ambao mikataba ikikaribia karibia kuisha, yaani ndio unaona kiwango cha ukweli.
Kuna watu mtaani
Yaani ukimwangalia
jamani,
wanajadili na
Morrison
ngoja yani Tobi.
wanauliza, namba niulize.
Ngoja tumalizane kwa ile la Chazi.
Yaani nilichokimaanisha mimi tofauti na hicho.
Chazi anazungumzia kuna takwimu ambayo imeonekana kwenye gazeti kwamba Morrison amefunga goli juzi baada ya siku 450 na ngapi sijui. Sasa akajaribu kuvuta kumbukumbu yake, mara ya mwisho Morrison amefunga goli kwenye ligi mechi na Namungo ambayo ilikuwa mwezi wa 5,
ndio ameambiwa amefunga mawili. Yule pale kaongea.
Ambayo ifiki siku 400.
ambayo haifiki siku 400 na
Sababu siku 400 nani kama mwaka na miezi miwili.
kwa sababu hata mwaka mmoja wenyewe bado sio siku 400.
Sababu hata mwaka mmoja
Mwaka siku 365.
Nafikiri wa cross check tena zile data.
Ndio. Hizo takwimu kidogo hazija.
Wa cross check tena zile data.
Na kwenye ligi au kufunga tu kawaida?
Sio kazungumza kwenye ligi.
itakuwa ligi.
Ina maana ni msimu
Kwa sababu kwenye mashindano mengine kufunga kafunga.
Na maana nakumbuka aliwafunga ile Diallo.
Itakuwa kwenye ligi.
Lakini msababishi mzuri wa magoli yule, kwa hiyo huwezi jua. Judy unasema?
Lakini yote kwa yote nasema hivi, katika mechi mbili kuna ile ya mwisho kwenye makundi na Gendarmerie na ya Coast. Yaani ni mechi ambazo Morrison ameonekana ndo mcheza, yani amecheza vizuri kuliko mechi zote.
Anapigania ugali huyo.
Kwa hiyo
Kwani mkataba wake unaisha lini?
mwisho wa msimu.
Ligi ikiisha tu.
Kwa
Tayari unaweza ukazungumza naye?
Ya unaweza kuzungumza naye.
hiyo ukiangalia
Sio hata kusaini
Yaani miezi 6 tayari, eh?
Mwisho wa msimu manake tayari zibaki kama miezi miwili miezi mitatu.
mkataba wa awali. Hata kusaini mkataba wa awali.
Namba hazijakaa vizuri.
Namba zimekaa hizi ndio ziko vizuri.
Ziko vizuri.
kwa muda wa kusaka ugali umeanza.
Morrison amewachongea, mtu weke sawa. Winga fundi wa Simba Bernard Morrison BM3 ametumia siku 322 kufunga bao lake la kwanza katika ligi kuu baada ya juzi kuifanyizia Coastal Union, huku akimchongea nahodha wake John Bocco ambaye hajafunga bao tangu Julai 18,
Hiyo namba hizo zinaweza zikawa ziko sahihi.
2021 mwaka jana.
Namba hizo zinaweza zikawa ziko sahihi.
Umeelewa? Babu, mbona kama unatabasamu kwamba alivyomchongea chongea?
Mimi na tabasamu yangu tu kichwani hapa.
Huyo alikuwa anazungumzia
Mimi nikisema
Bocco alikuwa mfungaji bora msimu.
msimu uliopita
Bocco, yes, alikuwa mfungaji bora mabao 16, lakini pia ndani yake alikuwa MVP kwa maana mchezaji bora wa msimu, lakini imekuwa season mbaya sana kwake hii season.
Sio majeruhi lakini.
Sasa hivi ni majeruhi. Sasa hivi
Sasa majeruhi.
hayuko fit tuseme kwa sasa hivi.
Hata Mugalu hayuko fit sana.
Mugalu yuko fit sasa hivi kwa sababu amerejea na amecheza vizuri mechi na US Gendarmerie, lakini pia amecheza vizuri pia mechi ya Coast akitoa pasi ya bao kwa Meddie Kagere. Yes, mimi Tadeo ndo anarejea taratibu taratibu kwa sababu alikuwa injury zaidi ya miezi 4 mpaka 5 kuendelea.
Hata Lwanga.
Unajua mimi kuna kitu kimoja najaribu kujiuliza. Mayele kama angepiga penalti za Yanga 4. Sababu Yanga unajua ndio timu yenye 100% ya ufungaji penalti zake. Kama angefunga yani
100%?
Yaani Yanga amepata penalti 4 imefunga 4 haijakosa.
imefunga 4 kwenye ligi.
Okay.
Ndio 100%.
Maana yake kama Mayele angekuwa mpiga penalti wa Yanga, leo hii angekuwa na mabao
15.
15.
15. Yaani najaribu kufikiria ni kwa namna gani washambuliaji wetu wanavyojinyima opportunity. Unajua
Kwani wanajinyima, wanapangiwa?
wanajinyima kwa sababu kama kocha anapanga kwamba penalty apige Shabani Juma, maana yake Mayele sio mpigaji mzuri wa penalty.
Mayele apiga penalti moja kwenye mechi ya kirafiki.
Hiyo mechi ya kirafiki, sisi
Chana cha kirafiki bwana.
Sasa kocha,
tunazungumzia ligi. Lakini angalia kwa mfano kama Simba. Idadi ya penalty, yani unajua kwa mfano angalia kama Spurs, Tottenham, ikitokea penalty mpigaji ni Harry Kane. Hata kuna baadhi ya foul Harry Kane anapiga. Yani mimi ni kama changamoto na wapa wachezaji wetu, iwe wazawa au wa kigeni wanacheza katika ligi ya Tanzania, wajitengenezee room kubwa ya kutafuta mabao. Yaani isishie tu kwamba imepigwa cross umeunganisha. Wajaribu kufanya mazoezi ya foul, penalty. Yaani ni mpira iliyokufa.
lakini Charles, naomba nikuongeze. Yaani ukiangalia katika ligi ya Tanzania mimi naonaga kama wapigaji wazuri wa penati ni mabeki.
Sasa ndo changamoto ambayo nawapa hiyo ndo changamoto ambayo nawapa washambuliaji.
Sijui yani ni kwa nini, yani huwa ndo ipogo hivyo.
Yaani hiyo ndo nawapa changamoto ambayo ni washambuliaji, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mipira tu iliyokufa washambuliaji ambao wanaweza kupiga ni wachache sana. Maana yake yani kama hawafanyii mazoezi hivyo vitu.
Okay. Kuna picha ambayo ilienea sana katika mtandao wa kijamii na
Ndio.
Ya Mayele.
Ndio.
imejaziwa jaziwa na Mwananchi na Mwana Sports baada ya mechi ya Azam na Yanga.
Mwanasport. Yanga.
Hizi hapa tatu. Hizi tatu zilishika tamu sana. Naomba nisome kidogo moja, alafu nyingine wako washikaji hapo wamekaa Saido, alafu Agrey, alafu Sure Boy wamekaa baada ya mechi ile goli mbili.
Moja tu. Inazungumza picha hiyo. Agrey Sure Boy.
Sasa hapa huu mshale unamwelekea Agrey. Unasema kwamba bwana yule jamani balaa zito. Hapa nilipo niko hoi, hata kutembea siwezi. Nimemkota Agrey huyo.
Agrey huyo.
Sure.
Shua. Alafu Shua amekaa kama vile anashabikia hii picha ilivyo. Kama vile anashabikia shabikia vile. Anasema unaambiwa yule Mayele, yani Shua kana yule. Unaambiwa yule Mayele mpaka usiku anaota anafunga kule camp. Haya, tuendelee ya pili.
Sasa usema moja au?
Tuache nyingine.
Ya watu wache mashabiki
Tuache.
Tuachie
Sasa kuna
na wasomaji,
mashabiki bwana.
msomaji naye aende.
unamalizia uondo wasomaji.
Unajua mimi baada ya mechi kumalizika
Sema kama kweli hivi.
Haya bwana. Kama kweli ya maneno.
Lakini kwa jicho la habari kuna kitu ambacho mashabiki wamepunjwa. Yaani kwa media zote, yani kwa media zote ambazo zilikuwepo katika uwanja wa Azam Complex.
Kuhusiana na hii.
Kwa sababu bado hakuna media ambayo imewahoji angalau mmoja wapo kati ya watatu
Katika watatu nini ambacho mkoa
Walikuwa wanafanya nini?
kujua nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa.
mnazungumza?
Na unajua ile ni ndo story ambayo ingekuwa ndo kubwa.
Na ni picha ambayo nzuri kusema kweli, ni picha ya fair game. Tunaweza tukasema baadaye.
na mwisho walibadilishana mpaka jezi ya Agrey na Shua.
Na sure Ni washikaji hawa.
Na Mayele alikuja.
Ni washikaji, lakini ukiwaona walivyokuwa wanacheza uwanjani, kwa sababu kuna muda paka walisukumizana. Yaani Agrey alimsukuma Shua, it's like kama yani unasema watu wasipatane.
Ndio football ilivyo.
Lakini baada ya mechi kumalizika wakakaa pamoja, wakataniana, wakaongea na Shua kama kawaida yake akamwambia leo nimewafundisha watu kiungo kinavyochezwa. Kama kawaida yake Shua ajipunji, mwandazi mgenge afanye nini?
Manaweza jipunji.
Lakini mimi kwa nataka niulize swali moja. Yes, kwa kile ambacho amekifanya Agrey na kwa kile ambacho amekuja kukifanya Mayele kabla ya mechi.
Mayele kafanya nini na Agrey kafanya nini?
Yes, ukiangalia kabla Mayele kufunga, hafu ya kwanza mpaka dakika 76 Mayele alikuja kufunga. Yaani ilikuwa jino kwa jino. Yaani akizima Agrey, akizima Mayele, Agrey kaja kazima. Hivyo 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 hivyo. Lakini baadaye Mayele akaja akatumia opportunity moja tu ambayo Agrey alikuja delay akafunga bao. Kwa scenario hiyo au mzunguko huo wa watu wote wawili, kulikuwa na sehemu mbali mpaka hiyo picha nafikiri vijiwe mbalimbali huko vilikuwa vinazungumzwa kutokana na race hii, opportunity ya Yanga jinsi ilivyo, Mayele alichokionyesha. Pengine kwenye season hii mpaka sasa hivi ndo Mayele anaweza kawa na dalili za kuwa mfungaji bora.
Mimi sijaelewa point yako ni nini yani.
Yaani hapo umeuliza
Ulikuwa unatuuliza nini?
Mimi hata ndio maana
au
Nimetoa scenario jinsi ilivyo. Angalia ambavyo amefunga kwenye mechi 11 tofauti tofauti, hana penalty, amefunga mabao mtindo tofauti, amefunga close Mayele huyo.
Huyo nani? Mayele.
Yes, amefunga mguu wa kulia, amefunga mguu wa kushoto, amefunga na kichwa. Ukiangalia mbio na ubora wa washambuliaji wengine, kuna watu huko mtaani wanajadili, wanazungumza. Pengine kwa dalili hizi this season Mayele anaweza kuwa mfungaji bora. Na nikiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Saddam, anasema kwa dalili hizi pengine Mayele anaweza kuwa mfungaji bora.
kwa mtazamo wako
Mimi nikaa namwambia ngoja kwa mtazamo wake, mimi nikampa nani factor zangu mimi.
Kwa mtazamo
Nikamwambia saizi ni mapema. Kwa sababu gani? Imebaki pengine mzunguko 11, 12. Tumchukulie mtu kama Meddie Kagere ambaye amekwisha kuwa mfungaji bora kwenye season mbili tofauti. Ana mabao 7 kutoka distance yake na Mayele ni kama mabao 4. Kwenye mzunguko 11 anaweza akamfikia. Same to Lusajo ana mabao 10, anaweza akamfikia Mayele. Akaambia hapana, angalia hao, huyo si nani kafunga penalty huyo Lusajo. Kagere ana penalty.
Hiyo sio hoja kwanza.
Hiyo sio hoja.
Yaani mtu kufunga penalty sio hoja.
Sio hoja. Ila ninachoweza kusema hapo kwenye hiyo point, japo na yani kama kuna ndoto inaniambia kwamba wewe ndio umesema.
Sio mimi.
Yaani ndoto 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 ndoto.
Mimi sijasema.
Afu unalisha watu.
Tukimaliza kipindi
Yaani ndoto ila
Okay, sawa. Tunasema Mayele amecheza zaidi kwa mujibu wa takwimu zetu.
Ndio.
Mayele amecheza 1453
kacheza mechi zote, si ndio?
Lakini anatoka.
dakika hizo, lakini Kagere 856.
19.
Kipindi hiki amekosa sana kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba ana dakika nyingi sana kama ambavyo unaweza kuzungumza. Alafu tuseme kwamba huko mtaani kuna na social media kuna namna ambavyo lile goli la juzi alivyofunga, mashabiki wa Simba wakasema kwenye mitandao wakasema kwamba mwakani huwezi jua akacheza Champions League akiwa
Ndio. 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 Na ili jambo na Yanga hiyo, Yanga siweza kacheza Champions League. Yanga anaweza kacheza, kachukua ubingwa akacheza.
akiwa na jezi nyingine.
Yes, zamani nyeusi.
Sasa sijui. Mimi nishasikia kwamba Afrika Kusini, mara huku nasikia
Hapana, hapana. Hapana.
kuimarisha kikosi kwa sababu tunataka tuondoe wazee, tuimarishe kikosi.
Yupo wadau au wewe kwanza?
Umeelewa?
Kama ambavyo Fau alisema alichokisema Tobi,
Yaani
No.
Wadau au
alisema ni Tobi, ndivyo mimi ninavyosema Filipo, hiyo unasema ni wewe.
hata mimi yani kama kuna vitu vinanijia kwamba hiyo ni kauli yake.
ni
Kwamba
Mtandao upi unaozungumzia masuala haya?
wenyewe mjaona kwenye nani
Kaka hatujaona kaka hiyo.
Huu
social media,
labda Philipo Cyprian Voice. Labda kwenye Philipo Cyprian Voice.
Instagram ipo Instagram. Kwa hiyo basi
Ndio.
ndivyo hivyo kwamba ni changamoto tumechukua, ni changamoto, ni mchezaji kwa mara nyingine tena kutoka nje ya nchi, sasa hivi anaongoza.
Ndio. Ndio.
Bado tuna kama Tanzania tuna jukumu la kuhamasisha
Wakina George Mpole.
ambaye juzi naam, angalau Raliant yupo anamkaribia karibia.
Yes, Raliant Lusajo. Yes, 10 kwa 11. Yes, hata Mpole pia anamkaribia.
Kwa hiyo tuweze kupata, kwa sababu mwisho wa siku tunasema
Ana nani wanamzunguka?
Exactly.
wachezaji wa timu ya taifa yeye hayupo, Mayele yuko katika
Ndio sahihi kabisa.
Ndio.
sehemu nyingine. Kwa hiyo tunadhani kwamba tunahitaji pia nguvu zaidi ya kuweza kuboresha kwa namna moja ama nyingine strikers wetu waweze kufunga kama alivyo Mayele.
Ndio. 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 Na kesho kuna bato kidogo watakutana, ingawa kwenye Azam Sport Federation Cup.
Huyo Mpole.
Yes, Mpole na Geita yake, Mayele na Yanga yake. Pengine inaweza kaa nafasi ya yeah.
Filipo, kuna jambo hapo alikuwa ameligusa kidogo na mimi nataka nitoe tu maoni yangu.
Nani? Toby.
Tobi, kuhusiana na kasi ya Mayele, ufungaji na nini, kwa hiyo inawezekana akaja kuwa mfungaji bora. Of course dalili ziko hivyo kwamba kwa kasi yake na kwa mfumo wa timu yake unavyocheza nafasi hiyo anayo. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mpaka sasa hivi Mayele anaendelea vizuri, kwamba hajapata zile changamoto za injury za hapa na pale ambazo zitamweka nje kwa kipindi fulani na nini, bado hajapata. Lakini pia kwa namna Yanga anavyocheza ni rahisi sana yeye kuendelea kufunga, kwa sababu kwa jinsi ninavyoangalia mfumo wa Yanga wote, watu wote ambao wanamzunguka wanaozunguka wale forward wote, mipira yao, macho yao ni kwa Mayele, kwamba kila mpira ambao wanaopata wanakuja mbele, mfungaji wetu ni nani? Ni Mayele. Na ndio maana unakuta Mayele anafunga sana sana na ataendelea kufunga sana.
Kwa mfano ile mechi ya Azam na Yanga, kuna kona fulani, kuna kona kama kadhaa kuna kona kama kadhaa hivi zilikuwa zina Agrey na mabeki wengine wa nani
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
wanamfanya asifurukute Mayele, lakini ikafika kipindi kwamba kuna kona moja ikaja
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mwamnyeto nani wakaja huku kumprotect Mayele ili apate
Ndio. Mayele.
Mayele kana nyuma ya Mwamnyeto.
Ndio hicho ninachokuambia kwamba ndio hicho ninachoongea Filipo, ndio hicho ninachoongea kwamba mfumo wa timu yote wa Yanga wanamwangalia nani?
nafasi ya kuweza kufunga.
Wanamwangalia Mayele. Ambapo mimi naamini kwenye ile mechi dhidi ya Azam kama wangebadili kidogo tu ule utaratibu wao, Basi Yanga angeondoka na ushindi mwingi kupitia kwa wachezaji wengine.
Jamani, tumefika tamati.
Ndio.
Bwana, mimi nina challenge kidogo.
Tumefika tamati babu.
Sawa, sawa, nina challenge.
Babu, eh?
Kidogo tu, kidogo tu.
Eh.
Ulifungua kipindi ukasema mechi ya Pamba na Simba imesogezwa mbele kwa ajili ya
Siku za mbele.
Itapangiwa tarehe nyingine.
itapangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kutoa nafasi kwa Simba kujiandaa na mechi dhidi ya Kaizer Chiefs
Itapangiwa tarehe.
Na
Sio
na Orlando.
Orlando. Eh.
Lakini hapo hapo mechi ya marudiano Simba ni tarehe 27.
24.
Tarehe 24. Na mechi ya
Wiki moja kabla.
Mechi ya dabi tarehe 30.
Kuna
basi sawa.
Kwa hiyo interview ya siku 6 hizo.
Kwani ile mechi ni kama ni unataka kusema nini pa?
No, yani nilikuwa najua mechi ilikuwa tarehe 27 kwa sababu kama tarehe 27 mpaka tarehe 30.
No, 24 bwana.
24 wana siku 6.
24.
24, yes.
Wana siku 6, lakini angecheza na Pamba angekuwa na siku 3 tu.
Ya, jamani, leo ni chungu cha ngapi? Cha sita.
Kenga tusaidie.
Mkenge shangapi leo?
Cha sita.
Shangapi leo? Hujasikia au?
Ah, okay, anacheka basi.
Chungu cha ngapi?
cha ngapi mkenge?
Cha sita leo, cha saba leo.
Ngapi?
Sita saba.
Cha saba, cha saba, cha saba.
Saba leo, kesho nani?
Asante sana jamani, shukrani kwa kurasa za mwisho kwa siku ya leo.
Kwa kutafuta tafuta.
Natumai kwamba mlikuwa mko vizuri sana. Mimi niseme kwa pamoja na wenzangu tunashukuru kwa namna moja ama nyingine kuletea kipindi hiki cha kurasa za mwisho. Nikutakia mfungo mzuri kabisa katika mwezi huu, na tunazidi kuendelea kuwepo pamoja katika kuelekea na kukuletea vipindi ambavyo unavipenda mbele ya uso wako. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na wenzangu, tukutane wakati mwingine.